Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni siku nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia tawfik ya kufika sehemu kama hapa. Hapa ni Karai Muslims, yani sehemu za Kikuyu. Tunaanza part 2 ya Sheikh Hassan Kariuki, na alitupatia historia yake na tumesikiza historia yake ya part 1. Leo tunataka azungumzie part 2. Je, Sheikh Hassan, baada ya kupitia hiyo changamoto yote, Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia istiqama ukasimama ndani ya Uislamu mashallah mpaka wa leo.
Naam, naam. Eh,
Je, nafikiri tulizungumzia wakati ulikuwa Mkristo, baada ya kusilimu, changamoto ile uliyopata nini na nini, na umetufundisha kiasi mashallah. Je, nataka nijue zaidi, tujue zaidi
naam.
baada ya kuwa Muislamu na kupitia hizo changamoto yote, umelingania mandugu zako, madada zako, majirani zako, wale mlikuwa classmate, wale mlikuwa mnasoma na wao, wale mlikuwa mnafanya na kazi na wao, ama ilikuwa kwaje? Karibu sana Ustadh Hassan Kariuki.
Kwanza ningesema ya kwamba baada ya hizo changamoto mingi, unajua especially wale tulikuwa tunafanya nao kazi, nilikuwa na marafiki katika matatu industries, kwa sababu nilikuwa dereva wa matatu, so nilikuwa na wengi pale. Kuna wale ambao walikuwa mafriend sana, lakini kuna wale ambao ni Waislamu walikuwa wananiita kafiri.
Allahu akbar.
Wasema ule dereva wetu ule Oscar ule ni kafiri ule. Unaona sasa. Lakini sikuwa naona kama ni kitu ya maajabu akiniita kafiri, kwa sababu sikuwa najua maana ya kafiri ni kusema nini. So akiniita kafiri mimi naona kama ni kitu ya kawaida, ni kama jokes zile za nini. Kumbe
Kumbe ni matusi.
ananitukana kweli, lakini sisi sina habari ananiita kafiri. Sasa wakati niliingia katika dini baada ya hiyo changamoto yote, na nikaanza kufuata dini yangu sawasawa, na bado nikawa naendesha matatu, na sasa niko Muislamu. Wakaona nimebadilika mara moja tu. Kwanza marafiki zangu wengi, hata wale tulikuwa tunaendesha nao gari, walistuka sana. Unajua watu ambao mlikuwa mnafanya vituko vituko nao, ukiona umetoka, ukiona jamaa amegeuka ghafla, jamaa anakuja anauliza, bwana Oscar, kwani umekuwa Muislamu bwana?
Ukabadilika ghafla.
Ambia haya ndio nimeshakuwa. Nini nimekupeleka huku? Nasikia maswali ile naulizwa wa jamani, marafiki zako sasa wanakuuliza hivyo. Sasa nikamwambia mimi hiyo nimeona hapo iko sawa na mimi. Sasa baada ya kusoma soma Uislamu, sasa wale wengine walikuwa wananiita kafiri, tukawa kama tume exchange. Nikaona wanafanya vituko zile mimi nilikuwa nafanya, na mimi niko pande hii.
Yani ya kafiri zaidi.
Sasa mimi nikashindwa. Sasa tena ikanitia sasa mambo ingine ikashindwa, kwani mambo inakuwa namna gani? Mimi nimetoka kule kwa sababu nimeona kuna matatizo, nimekuja huku. Alafu wale ambao walikuwa wananiambia mimi nina mtu kafiri, sasa nimeona wanafanya mambo ya ukafiri.
Ni kafiri.
Sasa
Yani wakazidisha zaidi
nikazidisha zaidi. Mpaka siku moja nimekutana na jamaa moja, rafiki yangu tu, nikamuuliza, ndugu yangu, wewe ulikuwa mmoja wa kuniambia mimi niingie
katika Uislamu.
katika Uislamu, nikakataa. Tulikuwa tunaendesha naye gari, nikakataa. Niliingia, hata sikuingilia kwa nyinyi, nilienda kupata Uislamu pahali nyingine, pahali Mungu alikuwa ameandika. Sasa wewe, mimi nimetoka pande ile na kuja pande hii, na wewe unatoka pande hii unarudi kule nilitoka. Sasa kwani niko namna gani? Ule jamaa alinama chini hivi akaniambia, Oscar, akikuanzia leo hii mambo mimi nimeacha. Unajua huyu jamaa alienda na akaacha kila kitu,
Moja kwa moja.
akarudi Muislamu mzuri, Muislamu mzuri kabisa, rafiki yangu sana, hata sasa hivi yuko. Yuko tu, yuko tu.
Mashaallah, mashaallah.
Sasa hizo changamoto nilipata wakati huo, baada ya mimi kusilimu. Alafu unajua sasa wakati huo nilikuwa hata sijaoa. Nilikuwa sijaoa bado. Sasa yule nimeachana naye, nimekaa miaka nimekaa niliachana 1990, aliniacha 1995, 96, 97, 98, 99,
Yani baada ya kuachana na yule mke mwingine akatoroka na watoto. Ndio ukaoa.
99, 99 ndio nimeoa. 1999 ndio nimeoa. Nilipooa, huyo ndio mke wangu wa kwanza katika Uislamu ambaye nilioa wakati huo sasa.
Allahu Akbar.
Alafu tukaweza kukaa naye, tukaweza kupata watoto wawili jana. Alafu tukakaa nikaweza kuendelea na dini yangu, nikaendelea na dini yangu, nikaendelea vizuri sana. Ila lakini ukiangalia unaona marafiki kwanza, wale marafiki wako wote wamekutenga. Hiyo kwanza hawataki story yako kwa sababu umeshakuwa Muislamu. Yaani unaona jamaa wanajitenga, wanajitenga, wanajitenga.
Yaani wanapotea moja baada ya mwingine.
Yaani wanapotea, hawataki story mingi. Hata ukiangalia kuna mtu pengine katika mtu wa familia, si kwetu, kwa familia yangu mimi hakuna mtu ameshai nitenga. Wale tumezaliwa nayo, tumetoka tumbo moja. Hakuna mtu ameshai nitenga ati kwa sababu mimi nimekuwa Muislamu. Mimi familia yangu tumeishi nao kwa wema sana tangu nisilimu, kwa sababu kama unakumbuka nikisema niliombaga dua mimi, sijui kama nilieleza last time, ni ya kwamba mimi niliomba katika sala ya tahajjud, nikaambia Mwenyezi Mungu usinifanye uadui na familia yangu na baba yangu na mama yangu.
Na familia yangu. Mashaallah. Mashaallah.
Na Mwenyezi Mungu akubali hiyo dua. Alipokubali hiyo dua, sikupata upinzani kwa mzee wangu kwa sababu nimeingia dini. Sikupata upinzani kwa mama yangu kwa sababu nimeingia dini. Wala sikupata upinzani kwa madada zangu ama kwa ndugu yangu ule mdogo.
Mashaallah.
Kwa hivyo mimi niliweza kukaa nao mpaka wa leo, tunaishi nao kwa wema.
Mashaallah.
Ila ile kitu ilikuja kanishangaza zaidi. Baada ya kuwa Muislamu sasa, Uislamu sasa umeshaingia, Uislamu sasa umeingia kwa moyo wangu, umekita sasa, mizizi imeanza. Unajua lazima foundation kuwe na foundation. Ile foundation sasa, hata nyumba si unaanzia chini, unachimba, alafu unaweka mawe, unaenda polepole mpaka ile nyumba inakuwa na foundation ya kutosha.
Mashaallah.
Sasa nilipopata ile foundation ya kutosha, ndio nikaenda pale Eastleigh. Pale Eastleigh nilikuta watu, nilikuwa kuna watu niliona kutoka Tanzania, hawa akina Mazinge wahubiri.
Wahubiri.
Saa hiyo sasa mimi sijui hata kuhubiri, hata sijui mtu anahubiri aje. Mimi ni Muislamu tu, nimesilimu basi. Nikaona hawa jamaa walikuja hapa Kenya 1996. 96 ndio wameingia hapa. Wakaaja, walifanya mihadhara mikubwa sana hapa wakati huo, na watu walikuwa wanahudhuria, watu mahalaiki ya watu. Ile
96 ama 7 nilikuwa nasikia Sharif Matongo, nilikuwa namsikia akiwa mtoto ya muujiza.
ndio ilikuwa 90, 90, ilikuwa 95 eh?
Ilikuwa 91.
90?
91 ndio nilikuwa namsikia.
Basi 91. Mimi niwapata mimi wakati niwapata. Mimi niwapata ni 1996.
Wakati uliwapata.
Na walikuwa wanafanya mikutano mikubwa mikubwa. Sasa wakati niona hiyo mikutano nilifuatilia ile mikutano.
Allahu Akbar.
Wakakuja wakaenda Huruma nikawafuata. Nikaenda nikakaa hapo ikakwisha. Wakaenda Dandora nikawafuata, wakaenda Kibera nikawafuata, wakafanya wapi kwingine? Walifanya fanya Nairobi hapa mikutano kadhaa. Nikawa nawafuata tu, nawasikiza vile wanafanya nini. Siku hiyo hatukuwa na hizi simu ambayo unaweza rekodi nini, labda iwe kamera.
Vitu.
Sasa hata simu hizo hazikuwa. Si simu zimekuja nyuma sana, simu zimekuja nyuma tu.
Juzi tu.
Sasa ilikuwa sasa hiyo mihadhara wanarekodi. Labda sasa uende uwekewe CD uone hivi ile TV ya black and white. Uone. Ama kaseti usikize kwa kaseti.
Ama kaseti.
Tulikuwa tunasikiza kwa radio kwa kaseti, ile kaseti ya kuzunguka namna hii. So nikawafuata fuata hivi, baadaye nikakuwa hiyo kitu ikaniingia.
Kabisa.
Nikaona hawa wanahubiri vizuri sana. Yaani naambia Mwenyezi Mungu si unifanye kama hawa.
Kama hawa.
Naona vile wanahubiri na nikaambia Mwenyezi Mungu nifanye kama hawa watu wa kuhubiri. Basi nikaenda pale Eastleigh. Nilikuta watu, kulikuwa na jamaa alikuwa anaitwa Musa Ritete.
Mashaallah.
Kulikuwa na Ibrahimu Abdullahi, Sheikh Ibrahim.
Sheikh Ibrahim.
Kulikuwa na Sheikh Salim Denda.
Watatu.
Na kulikuwa na Amani Onasaka, ameenda Canada.
Wanne.
Alienda Canada huyo, siku hizi anaishi Canada. Na kulikuwa na huyu anaitwa huyu Bayo
Bayo, huyo, mashallah, Bayo.
Ule jamaa wetu wa kufunga Wa vyombo.
Wa vyombo.
Abdurrahman Abdurrahman Garissa.
Abdurrahman.
Yani nikawakuta hiyo group nilipata pale. Ndio ilikuwa inahubiri pale Isili. Isili. Sasa Walikuwa wanahubiri pale kwa chief pale.
Pale kwa chief. Jioni.
Sasa mimi nilikuwa natoka kazi ya matatu kila yani nilikuwa nafanya kazi asubuhi saa 8, saa 8 sifanyi. Nafanya shift ya asubuhi. Zamani madereva walikuwa tunaenda shift. Siku hizi ndio naona madereva wanaenda the whole day. Pengine mtu anataka hela mingi ama kama sijui kama ni maisha ama ni nini. Lakini zamani tulikuwa tunagawana madereva. Dereva Asubuhi mpaka saa 8.
8 hours.
Saa 8 anamalizia mpaka saa 2 usiku, mpaka saa ile anataka kumaliza. Sasa mimi nikimaliza asubuhi, nilikuwa nataka asubuhi, alafu saa 8 mimi natoka, saa 8 mimi natoka. Sasa saa 8, saa 9 niko pale. Sasa nikaongea nao nikamwambia mimi nataka kujifunza. Nikakuta hadi Gitonga na Gitonga pia. Gitonga ndio alikuwa msomaji.
Allahu Akbar.
Huyu Gitonga moja. Sasa nikakuwa na nikamwambia mimi nataka kujifunza. Wale jamaa kwa kusema kweli walinikaribisha vizuri sana.
Kina Hassan mdogo walikuwa.
Hassan mdogo alikuwa,
Kina Osama walikuwa.
Osama alikuwa, hiyo grupu yote ilikuwa.
Mashaallah.
Lakini sasa viongozi wao walikuwa ni huyu Salim, Musa Na Sheikh Ibrahimu.
Na Sheikh Ibrahim.
Haya. Sasa wakaniambia sasa hapa baka kama unataka kujifunza hapa ni kusoma kwanza. Wewe kwanza sikiza sikiza vile msomaji anasoma, ujifunze naye kusoma kwanza kwa sababu hiyo ndio training ya kwanza.
Ya kwanza.
Sasa nikawa namsikiza yule asomaji, saa zingine huyu Kitonga yuko na kuna mwingine anakuja anasoma. Nikawasikiza nikawasikiza, siku moja nikapewa. Unajua mtu ameenda shule huwezi shindwa na kusoma.
Ya ukapewa kusoma.
Sasa shida ilikuwa ni kufungua maandiko sasa.
Vitabu sasa.
Sasa kufungua. Sasa mwalimu inabidi huyu akae hapa awe ananiambia, ananifungulia, ananiambia fungua. Sasa nikasoma, nilisoma mwaka hii Mwaka moja.
Moja.
Hiyo ilikuwa training school zamani, ilikuwa na train watu vizuri sana.
Sote tumepitia pale usomaji.
Nikasoma nikatoka. Sasa baada ya mwaka mmoja nikawa nasoma vizuri sana. Sasa hata wale wengine wasomaji wengine saa zingine wananiachia na mimi nilikuwa nataka waniachie ndio nipate experience zaidi.
Ndio ujue experience zaidi.
Alafu unjue msomaji anakuwa na aya nyingi kuliko mwalimu, kwa sababu sasa aya zote zinapitia kwake.
Kuliko mwalimu wewe.
Ndio unaona msomaji ikiwa ni topic fulani, msomaji anaenda akishaambiwa tu anajua mwalimu anataka kwenda wapi, ameshatoa aya tayari.
Mwalimu anataka wapi.
Sasa ndio nikaanza sasa kujifundisha kufanya nini.
Mashaallah.
Sasa siku moja sasa niko katika training. Siku moja mwalimu ule Salim Deda akakuja akasema, "Patieni Kariuki leo si atoe mada leo."
Atoe mada leo.
Atoe mada leo. Sasa mimi sikia jasho nyembamba kwa sababu sijashika bado, sijashika rada. Nafanyiwa mtihani. Wallahi niliingia nikatoa mada ya Mungu moja. Nikatoa tu vile tu mwalimu anataka, nikatoa hivyo. Wakati nilipomaliza walimu wakasema hapo uko sawa.
Hapo uko
Tumeona sasa umeanza kuiva. Nikaendelea tu hivyo, nikaendelea tu hivyo, baadaye sasa nikashika rada kabisa.
Kabisa.
Sasa ikakuwa sasa naweza toa mada, naweza simama kama walimu hakuna. Tulikuwa tunafurahi sana wakati walimu hawako. Ndio sisi sasa sisi ndio vigogo. Sisi ndio vigogo ya kuweza kuwafundisha. Mwenyezi Mungu kwanza, mimi naombea dua wote wale ambao nilikuta pale, naombea dua Mwenyezi Mungu awape maisha mema, maisha yenye baraka, umri mrefu, awape riziki zenye baraka. Na Mwenyezi Mungu mwisho wa siku ya mwisho tukutane katika Jannati Firdaus sisi zote.
Na wale waliokufa Allah.
Naam. Na wale wamekufa, wale wahubiri walikuwa tulikuwa nao wakati huo na walikufa, Mwenyezi Mungu awape janna tu, awasamehe na wafanye nyumba yao iwe niwe katika nyumba za janna.
Waliokufa. Mashaallah.
So ikafikia hapo.
Mashaallah.
Sasa nikaanza kazi ya dawa, nikawa nafanya kazi na kuja dawa, nafanya kazi na kuja dawa. Sasa nikaendelea hivyo hivyo mpaka miaka ilipokuja miaka ya nyuma kidogo, ndio sasa mwili ilianza kuleta shida.
Mashaallah.
Mwili ilianza kuleta shida na ni katika vile miaka kulingana vile miaka pia inaenda.
Inaenda. Mashaallah.
Hata nafikiri unaonaga saa zingine unanikosa kwa dawa. Saa zingine unaweza kunikosa wiki moja, lakini hata nyinyi mnajuaga hali yangu vile inakuwaga.
Lakini tuko na wewe mashallah. Tuko na wewe mashallah.
Ukinikosa wiki moja unajua huyu jamaa hasikii mzuri. Lakini nilifurahi sana kwa sababu sikuwa nafikiri nitafika hapo.
Mashaallah.
Naam.
Sasa tunataka uzungumze na utawahamasisha ama utawaeleza namna gani wale watu ambao waliosilimu na wanapitia changamoto kama vile ulivyopitia, na kuna wakati ulizungumzia, so unaweza ukawahimiza tena mara ya pili namna gani? Sababu leo kuna maswali yanaulizwa na waliosilimu, wanauliza kuhusu wazazi wao.
Naam.
Je, watii wazazi wao ama wasitii wazazi wao? Wazazi wao wakiwaambia waache dini wawache ama wasiache? Kuna mambo mengi tu yanaendelea endelea hapa, na tunajua wazazi ni lazima, mzazi ni mzazi wako. Mzazi wako lazima ni mzazi wako, huwezi pata mzazi mwingine, hata kama anaabudu mawe ama anaabudu mnyama, lakini ni mzazi wako na ana haki ya wewe kumheshimu na kumsikiza.
Nafikiri upande wa wazazi, kwanza mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimekuwa mwana mtiifu kwa wazazi wake tangu nikiwa mtoto.
Mashaallah.
Na wazazi wangu wamekufa wakijua kijana yao ni mtiifu. Sijawahi wakosea hata siku moja.
Na ni Muislamu.
Sijawahi kuwatukana hata siku moja. Sijawahi kasimama hivi nikasimama na baba yangu nikamjibu neno wala mama yangu. Na ndio naona wameenda wakijua kwamba kijana yao ako sawa. Hata licha ya kuwa nimekuwa Muislamu, nilikuwa bora zaidi kuliko vile nilikuwa mbeleni.
Mashaallah.
Na nini ningeomba wale ambao wameingia katika dini, kwanza tii mzazi. Mzazi ni mzazi. Na mzazi ukiangalia katika vitabu, ukiangalia katika Korani, baada ya kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, unarudishwa kwa wazazi.
Kwa wazazi.
Hata katika Biblia wakati tulikuwa Wakristo tukisoma kule, tulikuwa tuna amri ya sijui ni ya pili, heshimu baba na mama.
Kuheshimu baba na mama.
Kwa hivyo hawa wazazi wamewekwa mbele kila pahali, na mtu kukataa kutii mzazi wake, mzazi pahali Mungu anakataa usimtii, ni mzazi wako akulazimisha umwabudu Mungu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, yani kumshirikisha Mungu.
Mashaallah.
Yani mzazi wako akwambia usimwabudu huyo Mungu, mimi sitaki uabudu huyo, nataka uabudu hivi. Hapana, hapo Mungu amekubali, kwa sababu hata Nabii Ibrahimu alitoka katika nchi ya Iraki kule, wakati wazazi wake na watu yao wanataka kumuua, kwa sababu amevunja vunja zile sanamu zao, akiwaambia hizi sanamu mnaabudu haziwezi kuwasaidia kitu yoyote, Wakataka kumuchoma Nabii Ibrahimu, ndio Mungu akamwambia wachana na hii wazazi wako na hii watu yako hii, wewe nenda ile nchi huko chini nimekupatia huko nchi ya Kanani kule, nenda kule, hawa mimi nitapambana nao. Unaona sasa mzazi hapo mnaweza kukosania mambo ya dini, akikwambia uabudu Mungu ambaye wewe unajua si Mungu, hapo mnaweza wachana. Lakini mambo mengine yote mzazi wako unafaa ufanyie. Akikutuma nenda, kama una uwezo msaidie, Kama ako mgonjwa tibu yeye, Familia pia unaambia usikate kizazi.
Msaidie. Mpeleke hospitali, mtibu.
Huwezi kata wazazi wako wote kwa sababu umeshakuwa Muislamu. Hakuna kitu kama hiyo, hakuna pali dini inasema namna hiyo. Wazazi, familia yako ni familia yako. Hiyo ni damu moja. Kaa nao kwa wema, ndio Mungu atakuletea baraka. Kaa nao kwa njia nzuri na Mwenyezi Mungu atakufungulia mambo mengi. Lakini ukikaa nao hutaki kuwaona, umeenda umejificha huko ati kwa sababu umeshakuwa Muislamu, hakuna kitu kama hiyo. Kwa hivyo ningesema ule ambaye ameshaingia katika Uislamu achunge sana, aheshimu wazazi wake.
Mashallah.
Uislamu hujasema uache wazazi wako. Uislamu hujasema uache familia yako. Uislamu unasema utii wazazi wako, tii kaa na familia yako kwa wema, na pia kaa na majirani yako kwa wema. Hiyo ndio Uislamu inasema. Alafu ya mwisho, mwalimu wangu, kitu ambaye ni mimi ambaye mpaka saa hii mimi najiulizaga sana, kwa sababu mimi nimetoka jamii ya Wakikuyu,
Yeah.
na Wakikuyu mimi najua kuna Wakikuyu Waislamu.
Ndio.
Mimi nashangaa sana kwa sababu kuna Wakikuyu wana uwezo mkubwa sana Waislamu. Nashindwa kwa nini hawaenezi dini katika kwao Ukikuyuni huko. Sasa unapata watu kama sisi ambao tumeingia katika dini ndio tunazunguka huku tunazunguka pale, saa zingine tunashindwa na kwenda. Unajua inategemea na kwenda pahali katika kufanya dawa siku hizi lazima uwe na transport, uwe na mambo mengi sana, uwezesho wa kwenda. Lakini wale wana uwezo hata kusaidia watu kwenda kufanya huko ndani, mimi hiyo kitu mpaka leo haijawahi kuniingia kwa akili, kwa sababu mimi nakumbuka Wakati tulikuwa Wakristo tulikuwa tunaenda kama ni mchungaji tunamsaidia mambo ile anataka kufanya, tunampatia hela, mara anasema anataka kununua kitu fulani tunamnunulia, anataka gari ananunuliwa, anataka kitu fulani ananunuliwa. Lakini unapata huku watu wetu, mimi hiyo kitu inanishangaza sana. Wacha watu, kwa sababu unapata ya kwamba katika ile dawa nyingi tu unafanya inafanywa na watu wengine ambayo hata sio wa eneo hiyo, Waislamu wengine. Wale wa pale wako wapi? Kwa nini washikane na hawa Waislamu wengine? Kwa sababu kabila yetu hapa ndio kabila kubwa katika Kenya, si ni kweli? Na Uislamu uko chini sana katika kabila yetu, chini kabisa. Na hii Uislamu unafaa kuinuliwa. Naona huku Central watu wanafaa kutembea. Angalia hawa wengine mandugu zetu wa kibinadamu, wao wanaeneza hii mambo yao vizuri sana, wanaenda kila pahali, ukiangalia kila pahali wamesambaa. Je, sisi tutaendelea huko mpaka lini? Kwa hivyo mimi ningeomba wale Waislamu ambaye wanatusikia hapa, mlima inatakana kazi, inatakana kazi, kazi kubwa sana hapa, eh?
Mashaallah.
Kazi kubwa sana hapa, kwa sababu si ati wanachukia Uislamu. Usidanganywe na mtu ati watu wetu wamechukia Uislamu. Hawajaielezwa, hawajui hata Uislamu ni kusema ni, wanaona tu watu wamevaa kanzu. Ndio unaona misconception, yani kuna mnaambiwa Waislamu sijui wana hakuli nguruwe, sijui ati ilikula mtume wao. Wamefundishwa hiyo. Yaani sasa wamefundishwa chuki kwa sababu hawajaambiwa. Inatakikana watu wafanye juhudi na bidii, watu wakuje tushikane pamoja, tuingie kule tueleze watu maneno. Tuambie iko hivi, iko hivi, iko hivi, dini ya Uislamu iko hivi, sio vile mnaambiago kwa gazeti ama kwa media, dini ya Uislamu iko namna hii. Kwa hivyo hiyo ningeomba hiyo kama hii ikiwezekana, inafanyike.
Mashaallah. Ifanyike. Mashaallah ndugu yangu, na kuna umezungumzia kuhusu mlima, kuna wenyeji wa milima hawachukii Uislamu japokuwa hawajafikishiwa, na kuna mashekh wa watu ya mlima wanaongea lugha ya nyumbani huko mlimani, wanafaa kuongea lugha ya nyumbani.
Ni kweli.
Kuna mashekhe wametakharaji wa madrasa kubwa kubwa na wako hapa, na kuna matajiri ambaye ni watu ya mlimani ambao ni Waislamu. Je, ungewaeleza hawa wafanye kazi namna gani? Washikane, waeneze dawa katika mlima.
Najua hawa wataenda kuulizwa na Allah.
Hapo hapo tupo, usipeleke huko ala. Hapa tuko ni sisi tunaongea. Je, hawa maulama utawashauri namna gani? Hawa maulama wa mlima na hawa matajiri wa milimani utawashauri namna gani wafikishe dawa kwa wasiokuwa Waislamu?
Mi ningesema hivi,
Mahesabu ya Mungu acha.
sikuwa nasema kwa ubaya, nilikuwa nasema si zote tutaulizwa, si zote tutaulizwa, ye hawa na sisi zote tutaulizwa kuhusu watu wa huko kwa watu wenyu, kwa sababu unaambiwa dawa kwanza ufikishe kwa watu wenyu.
Najua. Tutaulizwa sote, tutaulizwa.
Mimi ningeomba wale watu ambao wana uwezo wametoka upande ya mlimani, Mlima Kenya, washirikiane na sisi pamoja.
Ndio.
Namba zetu ziko kwa YouTube, wanaiona. Hata mtu anaweza hata kutupigia simu atuambie, Mashek, nataka tukae chini tuangalie ile njia ambayo tunaweza fikisha dawa wapi, kwa sababu wako na wanatusikia kila siku.
Huko.
Kwa hivyo ningeomba, kwa sababu namba ziko, hatujaficha namba, namba zetu ziko kwa mtandao. Kwa hivyo wanaweza chukua hizo namba, wanaweza make date na sisi, mtu ambaye anataka tushirikiane, kwa sababu Mtume anasema tushindane katika kazi ya heri ili tueneze dawa kule, dawa isianguke kule.
Mashaallah.
Kwa hivyo ningeomba tu mtandao iko, namba ziko, washirikiane na sisi, watupigie na wakituambia pahali popote, hata wakituambia sisi, mimi shekhe ningetaka kuwaona, mimi niko Mombasa, tutakuja. Mimi shekhe ningetaka kukuwaona, mimi naishi Nakuru, tutakuja.
Allah. Ama Kisumu.
Ama mimi nakaa Kisumu, ama mimi nakaa wapi, nchi pahali yote ya Kenya wewe uko. Na ungetaka tushirikiane na wewe, tuambie tukuje kwako nyumbani, tutakuja. Hata kama uko tauni gani katika mwisho wa Kenya, sisi tutakuja tu inshallah.
Mashaallah, mashaallah, jazakallahu khairan jaza. Waislamu tunasikia ndugu yetu alivyozungumza, mashaallah, na sio lazima watu ya mlima peke yao. Hii kazi ni kazi ya Waislamu wote duniani. Muislamu kama unasikia wewe na unasikia lugha tunaongea ni ya Kiswahili, ni jukumu la kila Muislamu. Area ya milima inataka dawa tena sana. Area ya milima inataka dawa na watu wanasikiza, wanauliza maswali. Ni kila Muislamu acheze pati yake, Tushikamane, tufanye da'wa katika milima. Kwa hivyo ndugu Waislamu, mahali popote mulipo, hii ni Salim Daawah, na Salim Daawah wanaingia vijijini, wanaeneza da'wa ya Kiislamu kwa wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tunataka sapoti zenu nyinyi nyote Waislamu popote mulipo, tunataka sapoti zenu ifike da'wa kwa kila mwanadamu ambaye anapumua pumzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa Kenya tuko, kwa hivyo tusaidiane kufanya dawa. Je, kuna hawa Waislamu wengine akisilimu hata anatoka nyumbani anasema kwao ni makafiri, watu hawa watu wamekuwa makafiri, kwa sababu yeye anaona yeye ni bora sana, amekuwa Muislamu kuliko kulingania wenzake ama kushirikiana na watu wamfikishie wenzake ile ukafiri iishe kutoka kwao. Yeye anajitenga, anakimbia Mombasa, anakimbia mahali nyingine, yani anaitwa Mzwahili, yani anakuwa Mswahili, Mkikuyu anakuwa Mswahili.
Unajua
Hawa ungewaambia nini?
unajua sasa hawa hapana, hawa watu wetu ndio wanafanya makosa kwa sababu kwa mfano ninaishi hapa Karai, nimesilimu hapa Karai, naishi Karai na niko na shamba yangu hapa, sifai nitoke hapa niende nikakae town. Sasa unakuta mtu anatoka hapa anaenda kuishi pahali Waislamu wengi wako, na unajua sasa wasiokuwa Waislamu wakiona Muislamu wanamuita Mswahili, wanamuita Msomali, wanamuita Muhindi, wanamuita Mwarabu, sio?
Mswahili.
Sasa yeye anafaa kukaa pale pale. Si wewe umeshakuwa Muislamu, hebu onyesha hiyo watu mnakaa nao uzuri ya Uislamu ni nini?
Nini?
Usitoke ukimbie huku ama uache watu wako useme mimi hata sita kwa sababu mimi nimekuwa msafi sana, mimi sitakaa na watu. Ah, hiyo ni makosa kubwa sana. Kwa hivyo ule mtu anafanya namna hiyo asifanye namna hiyo. Wewe kaa pahali uliko, kama unakaa na wazazi wako kaa nao. Baraka inatoka tu, baraka inatoka tu hapo.
Mashaallah. Inatoka kwa wazazi.
Hapo hapo ndio baraka inatoka.
Mashaallah, mashaallah. Ndugu Waislamu ambao nyinyi ambao mkisilimu mnatoka mahali mliko mnasema ati familia yetu ni makafiri na mimi ni Muislamu, wallahi utaulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaacha babako akiwa kafiri, unaacha mamako akiwa kafiri, unaacha mandugu zako, madada zako, majamaa zako, alafu wewe unaita makafiri, alafu unakimbia unaenda mjini, hata kuwapigia simu huwapigii, unakuja matanga tu.
Kuwaita makafiri. Hiyo ni makosa.
Ndugu zanguni, tuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hiyo makosa.
Ni jukumu yako wewe. Ukisema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, usiwache mwenzako katika shida, njoo uwatoe katika shida, waseme nao pia la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Sallallahu.
Yale unayojipendea uwapendee hao wenzako pia, usiwache hao katika ujahilia. Ukiona wale wako na ujahilia, wewe nenda usome utoe hao katika ujahilia. Kwa hivyo nampatia Ustadhi Suleiman. Nafikiri tutaanza na wewe next week. Part 1 yako tutaanza next week biidhnillah. Kwa hivyo karibu sana utufanyie dua.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi billahi sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa faidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Faqam lahu sayyi'ati ma makaru. La ilaha illa anta subhanaka in kuntu minadh dhalimin. Fastajabna lahum wa najaynahum minal ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil wa anqalabu ni'mati min Allah wa la yamsasuhum su mashallahu la mashal nas mashallahu wa in kariha nas. Hasbuna rabbu minal marbubin hasbuna khaliqu minal makhluqin hasbuna raziqu minal marzuqin hasbunallahu rabbul alamin. Hasbi man huwa alhasbi hasbi man nazala huwa alhasbi hasbi man kana mudh kuntum lam yazal huwa alhasbi hasbi Allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Bihaqi Muhammad wa alihi tahirin walhamdulillahi rabbil alamin.